Ah, tatizo pesa sio akili.
Mm?
Unajua kuna mtu unaweza kasema akili ndo tatizo, sio pesa.
Mhm.
Lakini kuna wengine wanakuambia pesa ndo tatizo, sio akili. Kwa sababu unajua unaweza kukuta mwenye akili ana pesa
Mhm. Na ndivyo ilivyo.
na asiyekuwa na akili ana pesa.
Yaani wajuaji wengi hawanaga hela.
Umejiona eh?
Wajuaji.
Umejiona eh?
Yaani nini, yaani nimejiona nini?
Ah, wewe umezungumzaje hapo?
Wajuaji hawana hela.
Umejiona?
Kujiona wapi sasa?
Ah, sasa hiyo ndio inafundisha kwamba watu wasiwe magugo. Watu wasiwe magugo. Maisha yanahitaji ujifunze. Maisha yanahitaji usikilize. Maisha yanahitaji ujanja kidogo, ujinga mwingi.
Mm.
Fanya masiala nini?
Sasa ndo inapelekea mabwege wengi wanakuwa na hela.
Kwa sababu wao si wanakuwa watu wa kuthubutu. Unajua kuna sehemu akili haitakiwi kutumika, uzoefu ama ujinga ndio unatakiwa utumike.
Mm.
Hivyo unaweza kutumia akili China kufanikiwa.
China. Ah.
Ehe. Sasa hapa utasikiliza watu, uzoefu wako na ujinga wako, kitu gani kinaweza kukufanya ukafanikiwa. China yenyewe wapo na hawajafanikiwa, wewe uende tu haraka haraka. Lakini Fred yule sasa hivi ana hela.
Ya, sasa China kule napo biashara nyingi kule.
Ndio sasa unatakiwa usiwe mjuaji. Ukiwa mjuaji ndio unafeli kila siku.
Hasa inategemea na unakuwa mjuaji vipi.
Sasa hapo unaposema inategemea, ndio hapo mtu anasema tatizo sio akili, tatizo pesa.
Mm.
Lakini mwingine anasemaje? Tatizo pesa sio akili.
Ah, we nanga we kigeugeu.
Nilijua tu hilo, nilijua ndio tunarudi pale pale, kufanikiwa wewe itakuwa ngumu.
We kigeugeu bwana. We kigeugeu.
Tayari ushaniona mimi kigeugeu, alafu unataka uwe tajiri, unakuwa tajiri kwenye misingi ipi?
Ah, mbona we uwe tajiri?
Alafu sasa ehe, unajua definition ya utajiri, definition ya utajiri iko tofauti.
Kwamba na we mjuaji. Mm.
Wewe unaniambia mimi sio tajiri.
Mm.
Aya, mimi wa mwaka jana na mwaka huu tunafanana?
Ah, sasa kufanana kivipi?
Mimi wa mwaka jana na mwaka huu tunafanana?
Ah, wewe unazidi kunenepa.
Tajiri tayari.
Kwa utajiri wa nini? Nyama, mwili au utajiri wa nini?
Aya, wewe bwana, mimi nilikuwa nimepanga chumba kimoja, sasa hivi niko chumba na sebule na choo ndani. We vipi bwana? Mimi nilikuwa na jiko la mkaa, sasa hivi nina jiko la gesi.
Kwa ndo utajiri.
Mimi nishakumiliki friji, sasa hivi nina friji. Mimi nina TV inchi 43.
Wenzako anatambia mihela huko ya maana, wewe unakuja kusema sasa hivi umeongeza friji, sio umefanyaje?
Sasa wao sio wenzangu. Unaona sasa hapo tutakuja tatizo akili, sio pesa. Au sasa akili inatakiwa itumike. Wewe unakuja kuambia wenzangu, mimi naweza, mwenzangu anaweza akawa GSM. Wewe akili zako zinavyokutuma.
Ah,
Mimi mwenzangu wewe. Kwa hiyo mimi na wewe ndo tuangalie hapo, mimi na wewe nani tajiri?
sio kwa utajiri. Wewe una nafuu, sio tajiri bwana.
Jamani, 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 ujue nyinyi ndio hapo mnapokoseaga dunia.
Ah, wewe unajua matajiri nanga?
Hapo ndo mnapokoseaga dunia. Ndio maana nasemaje, ujanja usizidi sana. Mimi huwezi ukanifanisha na Bill Gates.
Ndio.
Mimi huwezi kunifanisha na Elon Musk.
Ndio.
Lakini mimi na wewe, mimi na kipato kuliko wewe. Ina maana mimi tajiri kwa nafasi yangu. Wewe unataka utajiri upi?
Utajiri huu unaozungumziwa kila siku, watu wana majumba ya kifahari, watu wana magari makali, unajua ile?
Sasa majumba ya kifahari ni aina ya kudesign jambo. Mimi hapo umeona pale kwangu kuna jinsi nikipa design,
Mhm. Mm.
sio siri. Unaiona Miami hii hapa.
Wewe mimi niache bwana.
Umeona ubishi ambao usiokuwa na faida eh?
Na hamna, yani unapoelekea unaelekea pabaya.
Haya, sawa.
We kwako pale design nini? Yaani palivyo una design nini pale?
Kama naweka zile flashlight. Umeona Miami? Miami si taa nyingi barabarani, miti mingi imefungwa fungwa taa.
Mhm. Mm.
Sasa mimi nafanya hivi na nikiamua nizi design, nipande miti, nikafunga taa.
Mm.
Alafu pale kwangu nikafunga nini zile balbu kubwa hivi pale nje pale.
Mhm.
Zikipiga hivi flashlight, Miami patupu.
Ah. Sasa ndo anaitaga ndoto za nani yule?
Sio, oh, unaona sasa unasema ndoto za Alinacha. Haya.
Eh, ndo hiyo.
Sawa.
Ndo inapoelekea hiyo.
Sasa Alinacha, ngoja nikwambie sasa, Alinacha sio ndoto.
Alinacha yule alikuwa aoti, Alinacha alikuwa mvivu, Alinacha alikuwa anapenda mafanikio kwa kuyazungumzia. Unajua kama wewe umeona hapo, yaani wewe unavyozungumza utajiri tayari unajiona kama wewe tayari ushakuwa tajiri, wewe ndio unakuwa Alinacha sasa.
Kivipi bwana wewe?
Hii haya
Ah, mi nimesema tu kwamba yani hela wanabarikiwa wale kidogo wazembe wazembe wale.
sio wazembe wazembe, sio wazembe wazembe.
Umeona? Alafu wajuaji wanakuwa hawana hela.
Ujue kuna tofauti ya akili na ujuaji. Hapo tatizo ni akili, sio pesa.
Kwani akili ipoje na ujuaji upoje?
Ehe, akili ni uwezo wa kulichanganua jambo. Mi hapa ndo natoa definition ya akili, si ndio?
Ndio nataka nione akili, je, inaweza katufafanua hiyo akili?
Akili ni uwezo wa kulichanganua jambo na kupata ufumbuzi wake. Hiyo ndio akili, au kupata jawabu lake.
Kujua
Ujuaji ni ile hali au namna ya kulijua jambo kiundani zaidi.
si ndo akili?
Hapana, akili na ujuaji tofauti. We vipi?
Ila vyote si unakuwa unachanganua.
Unaweza ukawa na akili ila sio mjuaji. Unaweza ukawa mjuaji usiwe na akili. Ndio maana wajuaji wengi wanafeli. Yaani tafsiri ya kwamba ni hivi, mfano sasa hivi hapa mtu anasema tufanye
Aya, mbona wale wenye akili darasani wengine hela hawana?
darasani, huwezi kuwa na hela.
Ila si wana akili, wamechanganywa majambo darasani, kwani wasichanganue na huku wapate hela?
Aha, wewe unasema waliokuwa na akili darasani wanakuja kufeli mtaani.
Ehe,
Aha, sasa hapo
ndo inakuwa tatizo pesa.
sio akili, kwa sababu wewe akili zako unavyotaka kuvitumia, pesa haitaki kwenda huko. Kuna muda pesa inahitaji ujasiri na sio akili. Mfano, ngoja nikwambie, umeona ishu ya kubeti? Ishu ya kubeti ni ujasiri, sio akili. Pale mzungu anakuwekea odds, Real Madrid anacheza na Barcelona, El Clasico, sawa? Real Madrid anapewa 2.59, Barcelona anapewa 4. Kwa ujasiri ndo unasema anamfuata Barcelona. Ukisema unatumia akili, niambie pale unatumia fofiga au unatumia mfumo gani pale? Alijebla.
Si akili tu bwana, Madrid wapo vizuri sasa hivi, ipo hivi na hivi na hivi, Madrid hapa anachukua.
Kumzidi Barcelona. Sasa hiyo sio akili, hiyo ujasiri.
Ujasiri si ndio huo, unajitoa mwanga unaona.
Sababu umeona kama ukisema hivyo ili wewe kama una akili, ina maana unatakiwa Madrid apate kweli. Sasa unakuta Barcelona anapata kweli, aliyeshinda mwenye akili au ujasiri?
Hapo ujasiri.
Si unaona sasa? Kwa hapo changamoto akili sio pesa. Yaani unajua kuna sehemu watu wanataka watumie akili, kumbe sio. Kuna sehemu unatakiwa utumie akili, kuna sehemu unatakiwa utumie ujasiri, kuna sehemu ujinga unatakiwa uzidi mbele kidogo kuliko ujanja. Na watu wengi wanafeli, wanashindwa kutofautisha hayo maeneo. Hayo maeneo yako tofauti na hayo maeneo hayafanani.
Kila kitu.
Sehemu ya kuwa mjinga, kuwa mjinga.
Sehemu gani sasa?
Sawa sawa, ngoja nikwambie. Unaenda China mara yako ya kwanza, hujawahi kuchukua mzigo wowote, alafu wewe unataka ucontrol kila kitu bila kufanya hata survey ya kinafiki. Lazima uwaulize wale wasafirishaji baadhi, kampuni gani inasafirisha vizuri, kampuni gani mzigo unafika haraka Bongo, kampuni gani wanasafirisha kwa bei nafuu. Hivi nikitaka nguo grade 0 wapi nazipata, price yake ikoje? Nikitaka grade 1 wapi nazipata, price yake ikoje? Lakini kwa sababu wewe Tanzania washakwambia ukienda Guangzhou kuna sehemu panaitwa Shimiao, ukifika pale unapata grade 1, wewe ngi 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 ngi, nimekuja hapa Shimiao nataka grade 1, unapigwa. Kwa kuna sehemu lazima ujinga uwepo, usiogope kuuliza, ila asikuongope mtu. Akili ni kitu muhimu sana.
Kweli.